Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata ma-update ambayo haujawahi kuyapata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni ukaweza kusubscribe, lakini pia kuna kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Tunajua siku zote bwana, kumekuwa na ushindani mkubwa sana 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 kati ya mwanadada Zuchu lakini pia na Tanasha Donna Oketch ambaye alikuwa mwanadada au alikuwa bibi mama wa Diamond Platnumz, ambaye mwanadada huyo hapo bwana tunaona kabisa aliweza kufunzwa music, lakini pia aliweza kuiva kimusic kipindi tu pale alipokuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na ndipo ambapo tukaona mambo mengi sana ambayo yaliweza kuhappen kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu tuliweza kuona pia mziki wa Tanasha Donna Oketch ukiweza kufika mbali baada ya kufanya nyimbo na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia na kijana wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mbosso. So Diamond Platnumz tunaweza kusema pia Tanasha Donna Oketch aliweza kuhusika kwa Diamond Platnumz katika kukuzwa kipaji chake. Hivyo vile vile kutokana na swala hilo hapo na vile vile kuonekana kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wasanii, ni moja kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz ambao kwa sasa hivi hawapo karibu na Diamond Platnumz, lakini pia hawapo karibu pia na WCB. Hivyo watu wengi wamekuwa wakimpambanisha sana Tanasha Donna Oketch na Zuchu, ambapo kitu hiko hapo kimeweza kuleta faida, lakini pia kinaweza kuleta hasara na madhara mengi sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana kama vile watu wakimpenda pia Tanasha Donna Oketch kuliko maelezo. Hivyo vitu vingi vikiweza kuzungumziwa kutokana na swala hilo hapo la Tanasha Donna Oketch na Zuchu, na kila mmoja ama kila shabiki kushindwa kuelewa kwamba wapi aegemee, aegemee kwa Tanasha Donna Oketch ama aegemee kwa Zuchu. So juzi tu tumeona jana Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba we want a new song, tunataka nyimbo mpya, alafu akaweza kumtagi Official Zuchu, lakini pia Mama Dangote akasema kabisa Official Zuchu, pia akaja akasema ukisema wewe mimi ni nani, a new song it is. E bwana, tunaona kabisa ni jinsi gani ambapo Zuchu amekuwa akimheshimu sana bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wakisema kwamba Zuchu kama Zuchu, kusema za ukweli, lazima apewe shavu kama zote, kwa sababu ni mtu ambaye siku zote ameonekana akimheshimu sana Diamond Platnumz kuliko maelezo. Kwa hiyo akionekana akiwa na nidhamu sana na bosi wake, na Diamond Platnumz anapendaga sana watu wa hivyo, kwa sababu mtu ukiwa unamheshimu bosi wako, maana yake wewe lazima uwe unajipendekeza kwa bosi ili uweze kupata mafanikio makubwa sana. Hivyo Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijisogeza sana kwa bosi na tumeona kabisa wamekuwa wakifanya vyema. Vile vile kwa Tanasha Donna Oketch ameonekana kabisa akiwa mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuwa na Diamond Platnumz na kumtumia Diamond Platnumz vizuri, kutumia zile opportunities vizuri mpaka akafika pale alipo. Lakini watu wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanawashikanisha Tanasha Donna Oketch na Zuchu, kwa sababu anajua kabisa bila kumsapoti vikali sana Zuchu, basi mwisho wa siku anaweza kuja kufunikwa na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tahadhari hizo hapo amekuwa akizibeba, na pia akiwa akiangalia kabisa gap kati ya wapi au lini anatoa nyimbo Tanasha Donna Oketch, ndipo ambapo na Zuchu naye anaruhusiwa kuachia nyimbo yake yoyote. Kwa hiyo kitu hicho hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana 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 kwa Diamond Platnumz, lakini pia kimekuwa kikubwa sana kwa Zuchu kutokana na kwamba Zuchu ameonekana kupata msaada mkubwa sana kupitia platform ya WCB. Hivyo Zuchu anaonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana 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 na Diamond Platnumz, hivyo kupewa kila kitu ambacho kinastahiki. Zuchu sasa hivi tumemwona ni mtu ambaye anatembea na bodyguard wengi sana, lakini pia Zuchu ni mtu ambaye siku zote tumemwona akiwa na gari kali ambalo ameweza kununuliwa. Gari ile pale ni zaidi ya milioni 40 50, 40 50 hivi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata Zuchu Kwa muda mdogo mno, ambapo kila mmoja aliamini kabisa Zuchu ni msanii ambaye asingeweza kupendwa hivyo, lakini at the end of the day tumeona ni msanii ambaye ameweza kukubalika kinoma noma na kila mmoja akimappreciate kwa kile kitu ambacho kusema za ukweli ameweza kukipata kupitia WCB. Tunajua kabisa WCB ni lebo ambayo haibahatishi hata siku moja. Tumeona Zuchu mpaka sasa hivi ana viewer zaidi ya milioni 1 katika Instagram yake, na tunajua kabisa hata miezi 6 WCB hana, lakini ameonekana akiwa mnoma kinoma noma. So kitu hiko hapo bwana ni kitu kikubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Zuchu kutokana na vile alivyokuwa anavifanya. Lakini Tanasha Donna Oketch kwa upande wake ameendelea kujikongoja na anaendelea kufanya vyema bila kupata sapoti kwa mtu yoyote ule. Na pia Tanasha Donna Oketch kama tunavyoona nyimbo zake ni nyimbo ambazo ni za kwenda. Tunaona kabisa vitu gani ambavyo vinatokea katika nyimbo za Tanasha Donna Oketch. Kila mmoja amekuwa akijiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na platform kubwa sana bila kupata sapoti ya kutoka WCB. Kwa hiyo ni mtu ambaye siku zote amekuwa na nyota kubwa sana kuliko watu ambavyo wameweza kufikiria, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa Tanasha Donna Oketch baada ya kukosa sapoti kutoka Wasafi, kutoka WCB, basi angeweza kupotea na asingeweza kufika tena popote. Lakini at the end of the day tumemuona Tanasha Donna Oketch bado akiendelea kufanya vyema, akiendelea kupendwa na watu wengi sana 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 kutokana na ule mziki ambao anaufanya. So Tanasha Donna Oketch sio mtu wa kubezwa hata kidogo. Anytime anaweza kuja kuwa msanii mkubwa kabisa ambaye hajawahi kutokea. Kwa hiyo ni vyema tu kila mmoja akatulia vipale pale alipotulia na kuangalia Tanasha Donna ni kitu gani ambacho anachokifanya, kwa sababu Tanasha Donna ni mtu ambaye kusema za ukweli unaweza ukamchukulia poa wewe utakavyomchukulia poa, lakini at the end of the day mambo yake yanaonekana kabisa, yanaonekana dhahiri na kuonekana kwamba ni mtu mmoja ambaye ameweza kumada industry, ambapo watu wengi wameshindwa kumada industry, lakini Tanasha Donna Oketch ameweza kumada na ameweza kwenda sawa na mashabiki zake, hivyo kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni one of the most best female ambaye hajawahi kutokea katika bara la Afrika kwa sababu ya ile sauti yake. Unaweza kuona kama vile sio Mkenya by the way, kwa sababu ana rafudhi fulani vitamu sana ambayo kwa haraka haraka ukimsikiliza hauwezi kusema ni Mkenya. So watu wengi wamekuwa wakijivunia sana kuwa na msanii kama Tanasha Donna Oketch kwa upande wa Tanzania, lakini pia kwa upande wa Kenya wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo anavyovifanya. So mtazamaji wangu, najua kabisa utakuwa na maoni yako, ni time yako hii hapo ya kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.